Hawa ndio binadamu, na usikubali kukatishwa tamaa nao. Ukiwa maskini watasema, ukiwa tajiri watasema, ukila nyama watasema unajifanya una pesa, ukila dagaa watakucheka ulivyopigika. Ukiwa msafi mjomba wake nongwa, ukiwa mchafu shemeji yake balaa. Ukiwa mfupi watakuita mbilikimo, ukiwa mrefu watakuita ngongoti. Wao na wewe, wewe na wao. Utafikiri walikuchangia nauli ya kuja mjini kutafuta maisha. Kuna wengine wanadhani ili wao waonekane bora ni lazima sana kuwadhalilisha wengine. Kumbe hasira zako dhidi ya mwenye akili hazipunguzi hata nukta ya upumbavu wako. Tuanze na kisa hiki. Siku moja mwana wa punda alikuwa anakunywa maji chini kabisa ya bonde. Kumbe juu yake mfalme wa nyika simba naye alikuwa anakunywa maji. Simba alipomuona mwana wa punda akamwambia, wewe kumbe ndiye unachafua maji ninayokunywa mie, sio? Mwana wa punda kwa unyenyekevu akajibu, hapana ndugu yangu. Mbona mimi nakunywa maji ya chini na wewe upo juu yangu? Maji ninayokunywa hupita kwanza mdomoni mwako kabla sijayanywa mimi. Simba kaendelea, halafu nimekumbuka, wewe mwaka wa juzi ulinitukana wewe. Mwana wa punda akajibu, sio kweli ndugu yangu. Mimi mwaka wa juzi sikuwepo duniani kwa sababu nimezaliwa mwaka huu. Simba kaendelea kwa hasira kali, utanitambua leo. Kama sio wewe basi atakuwa baba yako, na kama sio baba yako atakuwa babu yako, na kama sio babu yako atakuwa babu yako mzaa babu yako, au babu yako mzaa babu wa babu yako ndiyo alinitukana. Leo utanikoma. Akaanza kumkimbiza bwana. Binadamu kama alivyomchawi, akitaka kukuroga sio lazima awe na sababu. Mtendee mema milioni fanya nusu kosa. Atakesha siku nzima kukusema utafikiri una undugu na shetani. Kama simba alivyomkimbiza mwana wa punda kwa makosa ya kuokoteza, ndivyo utakavyoshambuliwa kwa kuwa tu unapenda sana kusali. Kama simba alivyomfurumusha mwana wa punda kwa makosa ya kuungaunga, ndivyo utakavyochukiwa kwa sababu tu wewe ni mtanashati. Kama vile mwana wa punda alipobambikiwa kesi ya watu wasiowajua, ndivyo binadamu atakavyokuchukia kwa sababu tu unampenda mkeo. Utawasikia, huyu naye, utafikiri dunia nzima kaolewa peke yake. Kila muda anamuwaza mumewe tu mpaka muda wa kazi. Jambo la ajabu, anayekusema kila siku analala makaburini kisa haolewi. Kweli damu ya kunguni haikosi kunuka. Kijumba cha mafisadi mbele kina masumbuko. Wewe na umbea wako jiangalie sana. Tena jiangalie mara mbili mbili na tabia zako. Kama mtaani kwenu hakuna chizi hata mmoja, jikague. Unaweza ukawa ndiye wewe. Imeandikwa Yakobo 3 mstari wa 14. Lakini mkiwa na wivu wenye uchungu na ugomvi mioyoni mwenu, msijisifu wala msiseme uongo juu ya kweli. Wakikusema kwa sababu unawaongoza darasani, muombe Mungu ukawaongoze pia kwenye maisha. Dawa ya moto sio moto tena, siku hizi ni maji. Mambo yamebadilika siku hizi, adui haombewi njaa tena, asija kafa asione ulivyofanikiwa. Tupo kwenye dunia inayokwenda kinyume nyume. Ndio maana subira alikuwa anavuta heri siku hizi, anavuta bange. Na ngoja ngoja mla nyama mbichi siku hizi anakula mchicha. Sio tena jino kwa jino. Wakikusema wakabidhi kwa Mungu awape kazi. Huenda tatizo lao ni kukosa cha kufanya. Usiumizwe na maneno yao. Wewe ni mti wenye maembe dodo, lazima upigwe mawe. Mbwa kumng'ata binadamu sio habari. Habari ni binadamu kumng'ata mbwa. Wanakuongelea kwa sababu mambo yako ni makubwa kuliko waliowahi kuyaona. Wanakusema kwa sababu walikukadiria, lakini wewe umewachania mkeka. Kiingereza kina maneno mawili, jealous na envy. Kimaana maneno haya yanakaribiana na maneno ya Kiswahili, wivu na gele. Zote ni hali zimpatazo binadamu. Wakati jealous ina hali inayompata binadamu baada kuzidiwa na hofu ya kupoteza alichonacho. Envy ni hali inayompata binadamu baada kuzidiwa na hamu ya kupata asichokuwa nacho. Hali zote mbili ndizo chanzo kikuu cha umbea, majungu, kusengenya. Hali hizi mbili humpata mtu anayependa kujishughulisha zaidi na maisha ya wengine. Ukishajilinganisha na wengine ukagundua wamekuzidi, utapatwa na gele kwa vyote ulivyokuwa huna. Ukishajilinganisha na wengine Ukagundua wamekuacha mbali, lazima uwe wivu kwa mkeo kwa sababu yupo na wewe kapuku badala ya wale wenye vitu. Acha kuishi maisha mtumba. Kataa kuwa msukule wa maisha ya wengine. Tamani kuwa wewe kamili. Role model wako ni wewe mwenyewe. Ukiulizwa unatamani kuwa kama nani, wajibu unatamani kuwa kama wewe mwenyewe. Wahenga waliona mbali waliposema fitina haina faida bali hasara. Hakuna chochote kivunwacho na mpiga maneno zaidi ya sikukuu ya kusutu na matarumbeta. Mafanikio hayaji kwenye sahani, ni matunda ya kazi na jitihada. Baba wa taifa letu walituambia, kazi ni utu, na Biblia ikatuelekeza kuwa kula ni haki ya mfanyakazi. Asiyefanya kazi kapewa ruhusa ya kushinda na njaa. Fanya kazi kwa viwango vya juu utapata kama wao. Tushaambiwa kwenye Mithali 13 mstari wa 4, nafsi ya mtu mvivu hutamani asipate kitu, bali nafsi ya mwenye bidii itanenepeshwa. Omba pia kwa maana imeandikwa, kwa maana kila ombaye hupokea, naye atafutaye huona. Usiumie kwa sababu mwenzako kapata. Hebu utawale ulimi wako, ingawa binadamu ni dhaifu lakini ukamilifu wake upo kwenye kinywa. Maana twajikwaa sisi sote pia katika mambo mengi. Mtu asijikwaa katika kunena, huyo ni mtu mkamilifu. Awezaye kuuzuia mwili wake wote, kasome Yakobo 3. Rafiki yangu mmoja alinisimulia kisa hiki. Profesa mmoja aliingia darasani na karatasi nyeupe yenye kidoti cheusi katikati. Akawapa wanafunzi wake waiangalie na kuikagua karatasi ile. Mwanafunzi mmoja aliishika karatasi na kuikagua. Baada ya kumaliza zoezi hilo, karatasi karudishwa kwa profesa. Kisha profesa akawauliza, mmeona nini kwenye karatasi hii? Wanafunzi wote wakajibu, tumeona kidoti cheusi katikati ya karatasi. Hakuna yoyote aliyejibu tofauti na hivyo. Profesa karudia kuuliza swali hilo mara ya pili. Wanafunzi wakajibu vile vile kama walivyojibu mwanzo. Tumeona kidoti cheusi katikati ya karatasi. Profesa kawaambia, hawa ndio binadamu na hivyo ndivyo maisha yao yalivyo. Karatasi hii ni kweli na kidoti cheusi. Lakini ni kweli pia ina sehemu kubwa tu nyeupe isiyo na kitu chochote na hamjaizungumzia kabisa. Mmeweza kuona kidoti kidogo dogo kabisa ambacho kimechukua sehemu ndogo mno ya karatasi, lakini mmeshindwa kuona sehemu kubwa nyeupe isiyo na kitu chochote. Ndivyo binadamu walivyo kuhusu wewe. Wanahesabu makosa yako tu ambayo ni machache na kuyaacha mazuri yako ambayo ni mengi. Hawataki kukubali kwamba alipewa kapewa, huwezi kumpokonya. Piga kazi ndugu yangu, hakuna kovu la masimango. Jambo la kushangaza ni kwamba sehemu kubwa ya watu wabaya ni wasomi. Badala ya kuwa problem solvers, wamekuwa problem creators. Hawa ndio wanaoibia nchi. Hawa ndio wakosoaji lakini hawapigi kura. Nimemkumbuka mwanafalsafa Jean Jacques, Mfaransa huyu aliyekuwa mtata, mwaka 1750. Aliandika andiko lililompa umaarufu sana duniani. Jean Jacques alisema kila binadamu anavyozidi kustaarabika, ndivyo anavyozidi kuwa hatari na mbaya kwa binadamu wenzake. Akakumbusha namna binadamu wa kale kabla ya kustaarabika walivyoishi kwa umoja na ushirikiano, wakala pamoja na kugawana kilichopatikana nje ya nyumba. Amewahi kusema mchungaji Daniel Mgogo, sio wasomi wote wasomi. Wengine wamekwenda shule na wameacha shule shuleni. Jambo kuu ni utu. Sifa ya ndege si mabawa peke yake. Kuna wasomi wanamiliki vyeti tu, hawamiliki elimu. Binadamu wa leo bora ampe mbwa chakula kuliko mtoto wa jirani yake anayeshambuliwa na utapia mlo. Nyumba ya pili kuna msiba. Yeye anasikiliza pale kati patam, patam tam pale kati patam. Du, tena kwa sauti kubwa bwana we. Binadamu bwana. Acha koko, uangue koma. Wasikilize kwa makini. La kuamini toka kwao ni salamu tu. Hata hiyo salamu yenyewe uijibu kwa tahadhari. Wakikwambia habari za asubuhi, kabla ya kuitikia angalia juu kama bado kuna nyota. Unajifukuzisha kwa Mungu kwa tabia yako ya kusema sema wengine. Imeandikwa Zaburi 15, mstari wa kwanza. Ikiwa tunataka kufanya maskani yetu pamoja na Bwana, kusema uongo na kusingizia hakupaswi kamwe kuonekana katika ndimi. Jitajirishe kiufahamu kwa kusoma pia Mithali 25, mstari wa 23, Zaburi 101, mstari wa 5. Kama bado hujachoka, soma pia Zaburi 101 mstari wa 6 mpaka wa 7, Waefeso 4 mstari wa 25 na Wakolosai 3 mstari wa 9.
Laiti ungepasua mbingu na kushuka ili milima iteteme mbele zako. Kama vile moto uchomapo vichaka na moto uchemshapo maji. Ili kuwajulisha adui zako jina lako, mataifa wakatetemeke mbele zako. Ulipofanya mambo ya kutisha tusiyoyatazamia, ulishuka milima ikatetema mbele zako. Maana tangu zamani za kale watu hawakusikia wala kufahamu kwa masikio, wala jicho halikuona Mungu. Ila wewe atendaye mambo kwa ajili yake amgojaye. Wewe wamlaki yeye afurahiaye yaliyo haki na ya kuyatenda. Watu wale wakumbukao katika njia zako, tazama ulikuwa na hasira nasi tulitenda dhambi. Tumekuwa katika mambo haya muda mwingi nasi je, tutaokolewa? Kwa maana sisi sote tumekuwa kama mtu aliye mchafu, na matendo yetu yote ya haki yamekuwa kama nguo iliyotiwa unajisi. Sisi sote twanyauka kama jani na maovu yetu yatuondoa kama upepo uondoavyo. Tena hapana aliitiaye jina lako ajitahidie akushike. Kwa kuwa ametuficha uso wako nawe umetukomesha kwa njia ya maovu yetu. Lakini sasa e Bwana wewe ubaba yetu, sisi tu udongo. Nawe umfinyazi wetu, sisi sote tu kazi ya mikono yako. E Bwana, usione hasira nyingi wala usikumbuke uovu siku zote. Tazama, angalia, twakusihi sisi sote tu watu wako. Miji yako mitakatifu imekuwa jangwa. Sayuni umekuwa jangwa. Yerusalemu umekuwa ukiwa. Nyumba yetu takatifu nzuri walimokusifu baba zetu imeteketea moto. Vitu vyetu vyote vyenye kupendeza vimeharibika. Utajizuia usiangalie mambo haya, e Bwana. Utanyamaza na kututesa sana.
Ewe binadamu, sio kila mtu atakuelewa. Samaki na maji ni marafiki tangu dunia iumbwe. Ingawa maji yanaweza kuishi bila samaki, lakini samaki hawezi kuishi bila maji. Ni maswahiba walioshibana kweli kweli kama jinsi na msela au mizizi na ardhi. Lakini maji ndiyo humchemsha samaki ili aliwe na binadamu. Wapo marafiki zako ambao ni maadui wa ndoto zako, wanakumaliza kwa kukukatisha tamaa kwenye kila unachowaza. Kila wazo la jambo unalofikiria wanakwambia haiwezekani. Wanatoa mpaka mfano ya walioshindwa ili kukunyong'onyesha. Mwisho watakupiga na mkwara kabisa, shauri yako. Usije kusema hatujakwambia. Jamani, ndiyo maana usiumie wala kunungunika kwa sababu ya watu ambao wameondoka kwenye maisha yako. Inawezekana kabisa Mungu alijua dhamira zao mbaya juu yako, au kusikia mazungumzo yao ambayo hukuyasikia. Aliona vitu ambavyo hukuviona na kuchukua hatua ambazo wewe husingeweza kuchukua. Usilaumu ndugu yangu. Msichana Mary Todd alipokuwa na miaka 18, alimwambia baba yake anataka kuwa first lady wa Marekani. Dingi yake akaona huyu binti vipi mbona ana tamaa hivi? Hajifunzi kwa mama yake kaolewa na mimi kabwela. Baba hakumuelewa kabisa mwanae. Uolewe na raisi? Wewe, yaani wewe mtoto wangu mumeo awe rais wa Marekani? Dingi hakutaka kabisa kuamini kama inawezekana. Kadri muda ulivyokuwa unakwenda binti ndivyo alivyokuwa anazidi kusisitiza kuwa lazima atakuwa first lady wa Marekani. Baada ya kuwa mtu mzima, akapata mchumba mwanasiasa bwana Stephen Douglas. Jamaa alikuwa mbunge wa Illinois. Dingi yake akaona duh, huyu dogo kumbe yupo serious kiasi hiki. Mshua akaanza kuwaza muda wowote ule. Ataanza kunywa supu na kupiga vyuku vya mpishi wa ikulu ya Marekani. Bahati mbaya sana, uchumba wa Mary na mheshimiwa mbunge haukudumu sana kabla ya kumwagana. Lakini Mary aliendelea tu kuamini lazima awe first lady wa Marekani. Mgagana upwa hali walimkavu. Mary akapata mchumba mwingine. Cha kushangaza mchumba wake huyo wa sasa hakuwa mwanasiasa. Tena, jamaa wakati anamtokea Mary, alikuwa hana mchongo wowote, ndo kwanza yupo mtaani, Anatafuta kazi baada ya kumaliza masomo yake ya sheria. Dingi yake Mary akaona huyu binti mbona kaisahau ndoto yake. Alisema anataka kuwa mke wa rais, lakini cha ajabu kaachana na mwanasiasa, halafu kaanzisha mahusiano na mwanasheria tena hata kazi hana. Mchumba wa Mary akachoshwa na uchumba sugu. Akabeba jumla jumla mtoto wa mzee Todd kwa ndoa takatifu. Mzee ikabidi ya uchuni tu, atafanya nini sasa? Na mwanaendo kashapenda. Kimoyomoyo anawaza namna alivyopoteza nafasi ya kuitwa mkwe wa rais wa nchi. Mtoto wake kuolewa na haka kajamaa kasichokuwa hata na nyama kwake, ilikuwa kupoteza ndoto za kula ugali wa ikulu ya Marekani. Maisha ni fumbo. Mwaka 1661, Dingi akiwa na miaka 80, alishuhudia haka kajamaa alichokuwa na kadharau, kanashinda urais wa nchi ya Marekani. Ilipita miaka 17 tangu mtoto wake afunge ndoa na mwanasheria huyu asiye mwanasiasa. Huyu ndiye Abraham Lincoln, rais wa 16 wa Marekani, aliyemuoa Mary Todd. Mama ambaye tangu akiwa binti wa miaka 18 alisema yeye anataka kuwa first lady wa Marekani. Usiishi kizembezembe, uwe na malengo makubwa. Mpaka sasa una miaka kibao hujui unataka kuwa nani kwenye dunia hii. Weka picha unavyotaka kuwa kwenye kichwa chako, halafu ishi ndani ya picha hiyo. Sio unapinda pinda tu kama flyover za Dubai. Duniani haupo na mbinguni unatafutwa. Determination, consistency, focus na sacrifice ndiyo njia ya kupita kuelekea kwa Bwana mafanikio. Huyu ndiye aliyekuwa mke wa Abraham Lincoln miaka 16. Wewe unataka wakuelewe kesho tu. Vumilia, watakuelewa. Usiwalaumu tu hata kipita miaka zaidi ya 17 kama Mary. Ipo siku tu brother. Mungu hana utamaduni wa kumwacha mwenye haki. Ufunguo wa kufeli ni pale unapotaka kumfurahisha kila mtu. Fanya unachoamini ni sahihi. Fanya. Heshimu wazo lako na usiogope kwa sababu ya hao, maana mimi nipo pamoja nawe nikuokoe, asema Bwana katika Yeremia 1 mstari wa 8. Sungura na panya huwa na mwendo wao wa kurukaruka na spidi. Umri wao kuishi wakijitahidi sana miaka 15. Na hizi takwimu kuhusu umri wa kuishi panya hazihusu sana mkoa wa Mtwara. Kule akiishi sana miaka 2. Lo, lakini kobe mwenye mwendo wa kujikongoja, mwenye safari yenye vituo vingi vya kupumzika, anaweza kuishi mpaka miaka 100. Moja ya kitu ambacho watu wengi wanapenda ni mafanikio ya haraka. Wengi wanapenda kulala maskini na kuamka matajiri. Wengi kila siku wanatafuta fursa kuwapatia pesa kwa haraka na kwa muda mfupi sana. Watu wengi hawapendi kusumbuka, kuweka juhudi, kujituma, kuvumilia na kujipa muda kutosha kabla hawajaona matokeo. Watu wengi wanatafuta njia mkato. Wengi hawakuelewi ukiwaambia mafanikio yanahitaji kujitoa, kujituma, kwenda hatua ya ziada na kutofanya kawaida. Watu wengi hawataki kutoka jasho. Wengi ni wavivu. Wengi wanataka waanze na hapo hapo wafanikiwe. Anza kidogodogo my brother. Biashara yako kama mwendo wa kobe itafika tu unapotaka. Cha mchama huchama, cha mgura hugura. Wanaosema hufiki popote na kibiashara chako chenye mtaji wa kuungaunga watakuelewa tu mbele ya safari. Hakuna milioni isiyo na elfu. Udogo unaotokana na uwezo wa kiuchumi ulionao sio kikwazo cha ukubwa wa ndoto yako. Anza hivyo hivyo. Kesho yako ni kubwa kuliko leo yao. Watakuelewa tu. Itawezekana tu kama wewe unayefanya utaamini inawezekana. Bahati ina miujiza lakini haina ahadi. Kwenye makosa 10 anayofanya binadamu katika kutimiza ndoto zake, lipo kosa moja linalojirudia rudia. Hili ni kutaka kumeza kabla kutafuna. Brother, waliosema maisha ni safari hawakukurupuka. Kuna kila aina ya abiria upo nao kwenye basi. Kila mmoja ana kituo chake cha kushuka na anajua anapokwenda. Hatima ya unachokifanya unajijua wewe, usikatishwe tamaa. Tabia ya kuishi kwenye mawazo ya wengine itakufanya kila siku uishi ndoto zao, mwisho wake ni sawa na mpira makaratasi tuliocheza utotoni. Unapiga chenga timu nzima, unafika golini ufunge, unakuta goli hakuna. Kumbe mwenye ndala zake ameitwa kwao.
Nguo ya kuazima haina stara. Fanya unachofanya, kama ni mali ya akili ni zako, watakuelewa baadaye. Wazee baba na wazee mama, urefu au ufupi ni kazi ya Mungu. Lakini kufanikiwa na kutofanikiwa, unachagua wewe mwenyewe. Dunia kitu dhaifu, binadamu jitetee. Umevaa wigi lako, umependeza mwenyewe, anakuja mtu anakuuliza kwa nini unavaa haya madude yana faida gani? Hajui kama mwenyewe anakusaidiaga kula sahani mbili za wali kwenye misiba na harusi. Vaa tu mama yangu. Faida yake unaijua mwenyewe. Kama hawakuelewi wakati huu, usilalamike sana kwa sababu muda mfupi ujao watakuelewa. Usiwalaumu kwa kuwa hawakuelewi. Mbio za kasa si mbio, lakini humfikisha mbali. Ipo siku watakuelewa tu kwa nini unatoka asubuhi msafi, unarudi mchana umechafuka. Ukiendekeza kulalamika, jua una udhaifu toleo la kwanza. Kuna vitu vingi sana haviko sawa kwenye jamii zetu tunazoishi. Wengi wanaona ni sawa kulalamika kwa sababu kweli kuna matatizo na changamoto kwenye maisha na jamii zetu. Siku haziwezi kuisha bila kupata changamoto au jambo la kulaumu. Kuanzia nyumbani, ofisini, barabarani na sehemu ya biashara. Pote lazima utakutana na jambo ambalo utaona ni haki kabisa kulaumu. Ubaya wa kulaumu ni kwamba tatizo halitatuliwi na linaendelea kubaki pale pale. Unakuwa umepoteza nguvu zako na mambo yanaendelea kuwa yale yale. Acha kulalamika rafiki yangu. Kama huwezi basi, badilisha jinsi unavyolichukulia. Usilalamike na kushindwa kwao kukuelewa wakati huu. Hautofanikiwa mpaka utakapoweza kuwapuuza wasiokuelewa. Every man his own university, aliandika Russell H. Conwell. Ngoja ni kuchape kwanza na vifungu vya Biblia ukae sawa ili uachane na hofu ulionayo kwa sababu hawakuelewi. Usiogope, kwa maana mimi ni pamoja nawe. Usifadhaike, kwa maana mimi ni Mungu wako, nitakutia nguvu. Naam, nitakusaidia. Naam, nitakushika kwa mkono wa kuume wa haki yangu. Isaya 41, mstari wa 10. Pita pita kwenye Warumi 8, mstari wa 15. Kwa kuwa hamkupokea tena roho wa utumwa iletayo hofu, bali mlipokea roho ya kufanywa wana. Nenda pia kwenye kitabu cha pili cha Timotheo, sura ya 1, mstari wa 7. Maana Mungu hakutupa roho ya woga, bali ya nguvu na ya upendo na ya moyo wa kiasi. Malizia na Zaburi 91, mstari wa 5 mpaka wa 6. Hutaogopa hofu ya usiku, wala mshale urukao mchana, wala tauni ipitayo gizani, wala uwele uharibuo adhuhuri. Baadaye ukitulia, tembelea Isaya 35, mstari wa 4, alafu Zaburi 27, mstari wa 1 mpaka wa 5. Chungulia pia Marko 4 mstari wa 40. Jiamini mtu wangu. Usisite site ukaacha kufanya unachofanya kwa sababu tu marafiki zako wanakusema vibaya. Mungu hapendi kusita sita. Kasome Waebrania 10, mstari wa 38 mpaka 39. Lakini mwenye haki wangu ataishi kwa imani, naye akisitasita roho yangu haina furaha naye. Wewe ni mwenye haki wake. Noel Nguzo angekuwa kijana, angekuambia koma, kaza, pambana. Lakini wazee wenzake watamshangaa. Si unajua kila umri una lugha yake bwana. Ndio maana sie vijana tunasalimiana, oi, inakuwaje? Mzuka, shwari, barida, mambo vipi? Halafu wazee wanatupa mikato namna hii. Habari za saizi, umeshindaje? Unaendeleaje na hali? Lo, ningekuwa mzee nisingefaidi. Kuna wengine watakuja kwa gia ya uzoefu, kwamba wewe huna uzoefu na jambo unalotaka kulifanya. Sio kila uzoefu ni wa maana. Kuna uzoefu mwingine ni wa kupuuzwa. Haka kadudu kana kuitwa uzoefu wakati mwingine ni virusi wa ndoto zako. Ukiwashirikisha yanafanya maisha yetu yakose mambo mapya. Wakati mwingine uzoefu ni kupita njia ile ile ukitegemea utafika kwingine. Ukiyatazama majina mengi ya wezi, mafisadi, Na waliofikisha nchi hapa ilipo sehemu kubwa ni hawa wenye hii sifa ya uzoefu. Sio kila uzoefu ni wa maana. Uzoefu mwingine ni uzoefu wa kushindwa na kukata tamaa. Hawa wakina Emmanuel Kante, Niccolo Machiavelli, Leonardo da Vinci, Mtemi Isike, Mirambo, Mkwawa, Songea Mbano, Mangi Mary na Mangisina, Bwana Heri, Mzee Makunganya, hawakuwa na role models wala uzoefu na mpaka kesho tunawajibia mitihani. Uzoefu ni mtoto wa mwisho wa kukariri. Wakati mwingine ni fimbo itumiwayo na walioshindwa kuwachapa wenye dalili za kufanikiwa. Sio ya kale yote dhahabu, ya kale mengine ni mabati yenye kutu rafiki yangu. Wasipokuelewa kawaambie wakamsikilize mtoto wa Alice Faye Williams, Bwana Lesane Parish katika ngoma ya Only God Can Judge Me. Nimekuacha. Nina maana wapi wimbo wa Tupac Shakur unaoitwa Only God Can Judge Me. Jamaa kwenye ngoma hiyo, ambayo midundo yake ilitayarishwa na akina Harold Freti na Dog Rashid. Tupac anasema, hakuna mtu anamiliki haki ya kuhukumu matendo yake mpaka mtu huyo awe na utimamu wa matendo yote. Kwa mujibu wa Tupac, mtu huyo sio binadamu anayekufa na kuoza, ni Mungu peke yake. Jamaa ingawa alikuwa anapiga suruali chini ya kiuno, alikuwa anasoma Biblia. Kwa taarifa yako, mistari hii alitoa kwenye kitabu cha kwanza cha Wakorinto, sura ya 4, mstari wa kwanza mpaka 21. Wewe pia, hukumu yako anayo Mungu sio binadamu. Usiogope. Usiue ndoto zako kubwa kwa sababu eti wao wameshindwa kuzielewa. Ambacho hakikuui, hukuimarisha. Walisema wenye akili kubwa duniani. Watakuelewa mwishoni. Baki na ndoto zako. Siri ya kufanikiwa ni kubeba picha matokeo ya mafanikio katika akili. Usilazimishe wakuelewe sasa. Waache wakuelewe mwishoni. Wakikuponda nyamaza. Lazima uwakere watu wengi sana ukianza kufanya mambo mazuri. Hapa duniani ukiona hupingwi kwa jambo lolote, basi hujafanya chochote. Kama jambo unalolifanya halina changamoto, basi jua kuna sehemu unakosea. Wanakushauri fanya hivi au fanya vile wakisema wewe ni rafiki yao, kwa namna wanavyokufahamu ndicho unachoweza kufanya. Mzee, siku utakapopata tatizo ndipo utakapogundua kuna marafiki na watu wanaokufahamu. Inakupasa kuondoa hali ya kutaka kila mtu akuelewe kwenye hatua zako za mwanzo. Hata Yesu alieleweka baada kufufuka. Pamoja na miujiza yote aliyoifanya, kuna watu hawakumuelewa wala kumwamini. Usiogope kufanya kwa sababu hawakuelewi. Usiogope, usiogope, usiogope my friend. Watakuelewa baadaye kama Mary aliyekuwa na ndoto za kuwa mke wa rais. Kama una imani na unajiamini, huwezi kuogopa. Ukiogopa basi imani yako ni haba. Hakuna bahari isiyo na mawimbi. Na kazi mwana mandanda, kulala njaa kupenda. Na pia jaribu kuleta fanaka.
Maana kila kuhani mkuu aliyetwaliwa katika wanadamu amewekwa kwa ajili ya wanadamu katika mambo ya muhusuyo Mungu, ili atoe matoleo na dhabihu kwa ajili ya dhambi. Awezaye kuwachukulia kwa upole wao wasiojua na wenye kupotea, kwa kuwa yeye mwenyewe yu katika hali ya udhaifu. Na kwa sababu hiyo imempasa kama kwa ajili ya watu vivyo hivyo kwa ajili ya nafsi yake mwenyewe, kutoa dhabihu kwa ajili ya dhambi. Na hapana mtu ajitwaliaye mwenyewe heshima hii, ila yeye aitwaye na Mungu kama vile Harun. Vivyo hivyo Kristo naye hakujitukuza nafsi yake kufanywa kuhani mkuu, lakini yeye aliyemwambia, ndiwe mwanangu, mimi leo nimekuzaa, kama asemavyo mahali pengine, ndiwe kuhani milele kwa mfano wa Melkizedeki. Yeye siku hizo za mwili wake alimtolea yule awezaye kumwokoa na kumtoa katika mauti. Maombi na dua pamoja na kulia sana na machozi. Akasikilizwa kwa jinsi alivyokuwa mcha Mungu, na ingawa ni mwana alijifunza kutii kwa mateso hayo yaliyompata. Naye alipokwisha kukamilishwa akawa sababu ya wokovu wa milele kwa watu wote wanaomtii.
Kisha ametajwa na Mungu kuwa kuhani mkuu kwa mfano Melkizedeki, ambaye tuna maneno mengi ya kunena katika habari zake. Na ni shida kuyaeleza kwa kuwa mmekuwa wavivu wa kusikia. Kwa maana iwapasapo kuwa walimu, maana wakati mwingi umepita. Mnahitaji kufundishwa na mtu mafundisho ya kwanza ya maneno ya Mungu. Nanyi mmekuwa mnahitaji maziwa wala si chakula kigumu. Kwa maana kila mtu atumiaye maziwa hajui sana neno la haki, kwa kuwa ni mtoto mchanga. Lakini chakula kigumu ni cha watu wazima ambao akili zao kwa kutumiwa zimezoezwa kupambanua mema na mabaya.